Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Aha, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinahusiana na jambo zito ambalo limetokea katika wimbo wa huu ni wimbo wa Diamond Platnumz bwana. Moja kati ya track ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri sana na naweza kusema kwamba ipo namba 1 on trending. Ngoma inakwenda kwa jina la Enjoy, ambayo hii ngoma bwana ni ya Jux lakini ameshirikiana na Diamond Platnumz. Ngoma imetoka ndani ya siku 4 zilizopita na mpaka sasa hivi ikiwa imetoka kama audio vision tu peke yake, lakini still ngoma hii bwana iko namba 1 on trending. Yani ukiingia katika trending tab ya YouTube ni kwamba ngoma hii iko pale namba 1 kwa muda wa siku 3. Tokea ilivyotoka ni kwamba the next day ikaanza kukimbiza namba 1 on trending huko YouTube, na mpaka leo hii bado iko namba 1 on trending ikiwa na views zaidi ya milioni 1.9. Umeona bwana, hii ndo ngoma ambayo inamsumbua Alikiba. Alikiba akiwa yuko namba 2, ngoma hii hapa iko namba 1. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba kwa mujibu wa suala ambalo limejitokeza ni kwamba kuna mashairi ambayo yameandikwa mule ndani ambapo kila mtu amekuwa na tafsiri vile ambavyo yeye anafahamu. Sasa kama umeisikiliza hii ngoma basi obviously utakuwa unajua kabisa kwamba kuna baadhi ya mashairi ambayo yana ukakasi na yameonekana kama vile yanamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa jinsi posti zilivyosambaa huko mitandaoni. Watu wengi sana wametafsiri hivyo hayo mashairi ya Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hiki ni kitu ambacho tumeshakizoea kwa Diamond. Diamond huwaga akitoaga ngoma mara nyingi sana lazima ataweka mashairi ambayo kidogo yana ukakasi au yanamuhusu mtu fulani. Bwana, mtu ambaye ana ushindani naye au mtu ambaye labda anaamua tu kwamba amseme vibaya au amtupie kijembe. Hii pia imekuwa ni kama vile strategy ambayo inasaidia pia kuboost mauzo ya ngoma, yani inafanya ngoma izungumziwe, na inavyozungumziwa ndivyo inavyozidi kutrend na inavyozidi kusambaa. Umeona bwana. Sasa kuna na hii tumeshaiona, hii issue tumeshaiona katika nyimbo nyingi tu kama vile na Washusha na nyimbo nyingine kibao Kanyaga na nyimbo nyingi sana. Almost kila nyimbo ambayo Diamond anayoitoa ya Kiswahili basi lazima kutakuwa kuna maneno fulani hivi ambayo ukiyasikiliza kwa makini yanakuwaga na maana mbili mbili, na maana mojawapo lazima itakuwa tu inamuhusu mtu, hususan Harmonize ndo amekuwa analengwa sana mara kwa mara. Sasa hii bwana, hata huko TikTok napo pia ni kwamba watu wamefanya sana challenge. Watu wamefanya challenge ambayo inahusiana na kipande hicho hicho cha ambacho amekiimba Diamond Platnumz, kama vile ambacho kinavyoonekana kwamba kinamhusu Harmonize. Sasa hii challenge bwana, watu wamekuwa wakiimba alafu wanaonyesha picha ambazo zinahusiana na wasanii hao. Kwa mfano kuna video ambayo imetrend sana huko mitandaoni sasa hivi ambayo inamuonyesha bidada fulani hivi amefanya challenge ya wimbo huo, na katika hiyo challenge ameonyesha kabisa kwamba hii issue ilikuwa inamuhusu au hili dongo lilikuwa linamuhusu moja kwa moja Harmonize Konde Boy. So kuna huu mstari ambao amesikika Diamond akiwa anaimba hivi: kilichomponza fala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi uchwara badala ya kusaka miamala. Umeona? Huo ni mstari ambao Diamond Platnumz amesikika akiimba katika wimbo huo wa Enjoy ambao amefanya kazi na Jux. Yaani kwamba kilichomponza fala kujiona simba kumbe swala, akazama kwenye penzi uchwala badala ya kusaka miamala. Yaani akiwa anamaanisha kwamba hii issue watu wameona kabisa kwamba inamhusu Harmonize. Kwa sababu gani? Harmonize ndiye ambaye anajigamba au anaonekana kwamba analeta changamoto kwa Diamond Platnumz kwa muda mrefu, kwamba yani Harmonize ndo anaonekana kama vile ndo msanii namba 1 hapa Tanzania, nafasi ambayo imekuwa ikiwa claimed na Diamond kwa muda mrefu sana. Sasa ndio maana akasema kwamba kilichomponza fala kujifanya simba kumbe swala, yani kwamba Harmonize anajifanya yeye ndiye msanii namba 1, lakini sio kweli. Ndio maana akasema kwamba kujifanya simba kumbe swala, akazama kwenye penzi uchwala. Hapa anazungumzia mapenzi ambayo alikuwa nayo Harmonize kwa Kajala. Umeona bwana, yani kwamba yale alikuwa ni mapenzi uchwala. Hayo ni kwa mujibu wa maneno ambayo Diamond ameandika katika wimbo wake huo. Alafu akasema kwamba kazama kwenye penzi uchwala, hapo alikuwa analenga penzi, anazungumzia penzi la Harmonize na Kajala. Alafu akaendelea kusema kwamba badala ya kusaka miamala, watu wanadai kwamba kwa sababu imeshafahamika kwamba Kajala bwana alikuwa anamtungua Pesa Konde Boy. Kwa hiyo Konde Boy badala atafute fedha akawa anahonga. Tumeona amehonga range na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa hiyo hivyo hiyo ndo maana halisi ya huu mstari, na watu wengi sana wameshasanua hilo. Yaani watu wengi sana wamesanua hilo swala au wameng'amua hiyo michongo ya Diamond alichoandika katika wimbo wake huo wa Enjoy, ambao amefanya na Jux. So kuna mtu mwingine anasema kwamba wadau huko TikTok wanadai kwamba mistari ya Diamond kwenye wimbo ambao amefanya na Jux ni dongo kwa Harmonize. Umeona page moja imeripoti hivyo, lakini kuna page nyingine hapa pia wamesema kwamba kama kweli limemfikia hili, wameandika hivyo. Wakiwa wameandika hapa chini wakaandika kwamba moja kati ya sehemu inayoimbwa sana ni hii hapa, kama ni kweli kapigwa dongo Harmonize basi limemfikia, ila wabongo mna mizozo sio kawaida. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wameandika caption hapa chini. Nataka nikusomea hapa caption ambayo imejitokeza au vipi bwana? Nataka nikusomea hapa caption ambayo imejitokeza. Kuna caption hapa huyu jamaa ameandika na yeye pia kwamba Diamond amempiga dongo Harmonize. Je, unahisi ni kweli au la? Umeona? Sasa ngoja tucheki comment za wadau, jinsi wadau walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue baada ya huo mstari watu kutafakari na kuhisi kabisa kwamba alikuwa amelengwa Harmonize Konde Boy. Kwa mdomo kwamba Harmonize lazima asemwe na Diamond, hilo swala tunalijua. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana karudi sasa, tulieni. Ngojeni kwanza wavutieni mizunde muone atakachokifanya. Kwa mtu mwingine anasema bwana akijibu msije kusema kwamba hamuheshimu au hana shukurani. Umeona ya hivyo. Watu wanasema kwamba Diamond ni kama vile kweli amempiga dongo Harmonize. Sasa Harmonize akijibugi huaga anasemaga kwamba hana shukurani, anamtukana mtu aliyemsaidia na vitu vingine kama hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huu ni upuuzi. Wimbo unaanza kuimba watu kila siku mnamuimba huyu huyu tu, kwa nini? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana lakini Harmonize ameenjoy sana hilo penzi ambalo yeye anasema kwamba ni penzi uchwara. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hilo dongo moja kwa moja linamuhusu Harmonize. Hiyo haina ubishi, na Diamond anapenda sana kumzungumzia Harmonize ili nyimbo ziweze kutrend. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hii ngoma hata hivyo ni copy and paste. Kwa mtu mwingine anasema unadhani Hamo hatojibu? Subirini muone, mpeni muda, kuna mashairi anayoandika na yeye. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kila mtu ashinde mechi zake, tutajua nani atakaye kuja kuibuka kidedea. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa comment na maoni ya wadau huko mitandaoni. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.